Rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, nina share na nyinyi masala na anwani muhimu sana, kuchunga umoja dhidi ya dini. Kuna rai kwa baadhi yetu kwamba kubainisha makosa ya kiitikadi na ya kimadhehebu iliyoko baina yetu sisi Waislamu, hiyo kubainisha huko ni kuvunja umoja baina ya Waislamu na kunaleta chuki baina yetu. Kwa hivyo upande huu unasema, upande wa rai hii unasema, yani kila mtu abakie na lile alilonalo, kama ni haki abakie nayo na amwache mtu mwingine na batili yake, kwa sababu huko kubainisha kuna vunja umoja. Kwa hivyo kwa rai hii ni kwamba tubakie na umoja hata kama baadhi yetu watakuwa katika makosa, tuwaache na makosa yao, kama vile watu wa rai hii wanasema acha watu waangamie na makosa yao. Ni kama kauli ambayo imenakiliwa katika Qur'ani katika hali ya kupondwa, nini, waacheni watu hivi mnawawaidhi watu. Ilikuwa ni kauli ya Bani Israil, ataidhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, mnawahangaikia watu kuwapa mawaidha, Allah atawaadhibu, atawaangamiza, watakufa, au atawaadhibu adhabu iliyokali. Bila shaka kauli hii ni batili kwa mitazamo mingi kabisa, na kauli hii haibebi upendo baina yetu sisi, na kauli hii inabeba unafiki, na kauli hii yani inasema watu waachwe katika mapungufu yao. Kwa hiyo tuwe ni Waislamu, lakini sijui kama inafaa kuita huu ni umoja wa Uislamu, kwa sababu ule umoja katika Uislamu ni umoja katika haki, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu wote. Yaani kamba ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla ni moja. Kwa hivyo kila mmoja katika Uislamu anaambiwa njoo ushike hiyo kamba. Kwa hivyo mimi nashika na wewe unashika na mwingine anakuja anashika. Sisi tukishika hii kamba moja tunakuwa ni wamoja kwa kuwa tumeshika kitu kimoja. Kwa hivyo mtu akija akimvuta mmoja wetu ama akiivuta kamba yetu atakuwa anatuvuta sote. Na hapa ndipo inapokuja maana ya umoja ni nguvu. Kwa hivyo hatukuambiwa tuwe ni wamoja nje ya sera ya dini. Hawa wana mambo ya mila katika dini, hawa wanaabudu makaburi au wanaomba watu walioko makaburini, wanaomba shafaa au wanaenda kuomba dua au wanaenda kufanya i'tikaf makaburini au wanafanya ibada ambazo hazikuthibiti katika Uislamu. Tuache hivyo hivyo, ili mradi wana anwani inayosema wao ni Waislamu. Nadhani kwa mtazamo wangu hapa tutakuwa tumebakia na, yani baadhi yetu watakuwa wamebakia na jina la Uislamu, lakini watakuwa wako nje ya Uislamu, na tutakuwa tumebakia na umoja wa Kiislamu, lakini sio umoja wa Kiislamu kwa sababu tuko wamoja na kila mmoja ana jambo lake, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Na pia kauli hii inapingana na kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, ama kauli zote na dalili zote katika aya na hadithi zinazotuhimiza kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, nyinyi mmekuwa ni watu wazuri kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Kwa hivyo huwezi kupata katika dalili za dini kwamba nini watu wasikatazane mambo mabaya kwa sababu wanaogopana kwamba watakwazana, mwenye makosa utamkwaza. Hakuna hii sera katika dini abadan. Na Na kadhalika inapingana na kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, walaqad akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana mkataba na wale ambao amewapa elimu ya dini, kwamba mkataba unawaambia ni lazima mubainishe na mubainishe haki na hii ilmu kwa watu, wala taktumuna, na wala msije mkaificha haki. Hizi ni kwa mujibu wa dalili rafli, yani haraka haraka, lakini hata kwa hoja ya akili hilo sio jambo linalokubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha katika zama zake, alibainisha madhehebu za upotevu ambazo zitatokea baadaye, yani baadaye yake yeye ambaye ni sasa ya kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha na akasema dhalala itakuwa ni nyingi, yani katika 73 haki ni moja tu, 73 nzima ni batili, yani 72 nzima ni batili. Na akasema haki ni moja tu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha Waislamu wabakie hivyo hivyo, akabainisha haki ni ipi na batili ni ipi. Hii peke yake ni mwongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa yeye alibainisha upotevu utakaotokea baadaye na haki moja itakayokuweko wakati huo, akabainisha kwamba haki itakuwa ni hii ambayo itakuwa imeshikamana na msimamo huu, yani haki ni ile ambayo itakuwa imeshikamana na msimamo wake na wa masahaba, na batili ni yale yote madhehebu yote ambayo yako nje ya msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Ikiwa yeye katika zama zake alibainisha jambo kabla halijatokea, hasa itakuwaje kwetu sisi ambao ndio tunaishi na hilo jambo? Kwa nini tusibainishe? Kwa hivyo, yani dawa, kulingania katika dini ni kuwakataza watu mambo mabaya katika matendo na katika itikadi, na kuwaita katika mazuri katika matendo na itikadi. Ukiangalia misingi mikubwa ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mambo mawili, ni kukataza shirki na kulingania tauhidi, au kulingania tauhidi na kukataza shirki. Hii ni kwa upande wa akida, upande wa itikadi. Kwa upande wa matendo, Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sera yake ya da'wa ni kuipembua dini na kuisafisha kutokana na nini rai za watu na mambo ambayo hayana asli katika dini. Ibakie dini piwa, na ibakie dini original na piwa ile, yani ile yenyewe iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na ikaja ikafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibakie katika uhalisia wake, ikiwa piwa na ikiwa ni safi, hakuna uchakachuzi ndani yake, na hiyo ndio inaitwa ni sunna, na yanayochakachua dini yanaitwa bid'a. Msingi wa da'wa huu ni msingi wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema ni msingi kwa sababu kila akitoa speech anasema inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, na mabaya ya mambo ni yale yanayokuja mapya, mapandikizi, magugu yake, muhdathatuha, mapya, mimea iliyoota shambani ambayo haikukusudiwa inaitwa magugu, sharral umuri muhdathatuha. Kwa hivyo nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapotoa speech anasema maneno haya, ni kuonesha kwamba hata kama anaongelea maudhui nyingine ambayo haihusiani na mambo ya uzushi au bid'a katika dini, lazima atarudi kwenye nukta hii, kwa sababu suala hili ni suala la msingi katika manhaji, katika njia ya mlinganiaji yeyote yule kwa upande wa sunna.
Kwa upande wa aqida, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe tumemwona alifundisha aqida miaka 13 Maka, na baadaye akachanganya na sheria miaka 10 iliyobakia ya umri wa da'wa yake. Na alipomtuma Muadh ibn Jabal katika nchi ya Yaman, akamwambia, akampa sera ya da'wa, miongozo ya da'wa, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah, jambo la mwanzo kuwalingania ni wampekeshe Mwenyezi Mungu Jalla waala, wasimshirikishe. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangaza manhaji yako ya da'wa, waambie hii ni njia yangu ninalingania kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kuna mtu analingania kwenye shirki, hiyo sio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikisemwa ni da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu walioshika bendera ya da'wa waseme hiyo sio da'wa ya Mtume. Ad'u ila Allah, silinganii kwenye madhehebu, kwenye kutetea madhehebu, nalingania kwenye kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ala basiratin, kwa ilmu. Kwa nini kwa ilmu? Yani ilmu ya kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa sababu kama utalingania bila ya ilmu utawaita watu kwenye jambo ambalo yani si la Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kwa sababu wewe hulijui la Mwenyezi Mungu. Ala basiratin. Kwa nini mtu ni lazima alinganie kwa ilmu? Ili ajue kile kitakiwacho na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala mwenye dini hii. Kama hajui ataita kwenye kitu gani sasa ambacho hakijui? Ala basiratin ana wa man ittabani, mimi na wale wafuasi wangu ninalingania katika kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ala basiratin, kwa uoni. Wama ana minal mushrikina, na mimi si katika washirikina. Unaona aya hii kadhalika imebainisha na imeweka wazi kwamba manhaji ya da'wa ni tauhidi. Kwa hivyo tukizungumza kwa ujumla, manhaji ya da'wa imejengeka katika kuita watu katika tauhidi na kukataza shirki. Manhaji ya da'wa imejikita katika kuwaita watu kwenye njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au sunna, yani kwenye mambo original ya dini, sio feki yake, kwenye mambo original ya dini, sio kwenye mambo feki ya dini. Yani nini, kulingania katika sunna na kukataa bid'a. Kwa hivyo ni tauhidi dhidi ya bid'a, na ni tauhidi dhidi ya shirki na sunna dhidi ya bid'a. Hii ndio manhaji ya da'wa. Na wakasema wanawachuoni, yeyote ambaye analingania na anajivika hili joho la da'wa ya kulingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na ilhali yuko mbali na mambo haya, dini yake nini, da'wa yake haiwezi kuwa na manufaa na haiwezi kuleta tija, kwa sababu da'wa inatakiwa mtu awatoe watu mahala, yani kutoka kwa shaitani ama nje ya dini, awaingize katika dini, na sio kuwatoa katika dini akawapeleka nje ya dini, au akawakuta wako nje ya dini akawapeleka kwenye jambo lingine la nje ya dini. Hiyo itakuwa sio da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na lisanul hali, lugha ya mazingira tulionayo, bali lugha ya ulimi, watu wanasema waachwe watu nini na hali zao walizonazo. Kama wako katika bid'a usiwakataze, kama wako katika shirki usiwakataze. Na hii inapelekea kutokujulikana haki kuwa ni haki, bali haki inaweza ikajulikana kwamba ni batili, na inapelekea kutokujulikana batili kuwa ni batili, bali inaweza ikapelekea kujulikana batili kuwa ni haki, na hili ni jambo la hatari. Ndiyo maana walinganiaji wa haki wanatakiwa muda wote waitangaze haki. Na hii sera ya kwamba watu wanaotetea mambo ya haki wanyamaze, angalia hii sera inawabana wao tu. Wale wabatili wanaambiwa waseme kwa kadiri wawezavyo, kuitangaza batili yao na kutangaza bidhaa zao na kutangaza shiriki zao, lakini watu wa haki wanaambiwa wanyamaze. Kwa mfano, ndugu zangu katika imani, katika wiki hii nimekutana na klipu za ajabu sana. Kuna klipu wamepigwa picha ya video Watu wanaoitwa mashehe wako mbele ya kabri, lile kaburi limejengewa pale, ni mji kabisa umejengwa. Kwa hivyo walipokaa ni kama kaukumbi hivi, wamekaa i'tikaf, wanasema nini, hawa mawalii hatukuja hapa isipokuwa mpaka wao wametaka, wasingetaka wasingetuwezesha kuja hapa. Kwa hivyo wao ndio waliotuwezesha kufika hapa, na wao ndio ambao tunatarajia watatupa ya kheri, kwa sababu kwa kuja kwetu hapa tumewafurahisha, na wao watatupa, wanapenda kutupa mambo ya kheri. Eti akatoa dalili katika Qur'ani, lahum ma yashauna inda rabbihim, watu wema waliofariki wanapewa chochote wakitakacho kwa Mola wao. Kwa hivyo kwa maelezo yake, katika yale ambayo wamepewa wale ambao tunadhania ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Jalla Waala, wamepewa mamlaka. Kwa hivyo sisi tunakwenda pale kwa amri yao na kwa uwezo wao, na wasingelitaka tusingelienda, na tukiwaomba wao watatupa shida zetu, watatupa haja zetu, na watatuepusha na shari ambazo tunaomba watukinge, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Waala amekwisha kuwapa mamlaka. Kwa sababu gani? Kwa dalili gani? Eti lahum ma yashauna inda rabbihim, wanayo wayatakayo kwa Mola wao. Kwa hivyo wanayo wayatakayo kwa Mola wao, hata wakitaka katika sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawagawia, kwa sababu eti aya inasema lahum ma yashauna inda rabbihim. Nukta inayovunja mjadala hapa na kutoa majawabu yaliyonyooka, je, watu wema walifahamu kama hivyo ambavyo mnafahamu? Na hapa ndipo balala inapoanzia. Unapotaka kuitafsiri dini hii na kutafsiri aya zake na hadithi zake kwa mtazamo nje ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, tafsiri ya Mtume inaweza isiwe wazi kwa sababu ni mtu mmoja, lakini nje na vile walivyoelewa masahaba, nenda mbali zaidi ya hapo, nje ya walivyoelewa watu wema waliotangulia maimamu kama vile maimamu wanne. Kwa sababu ndugu zangu, nikwambieni katika changa la machoni tunalopigwa ni kwamba watu sasa hivi wameshika batili. Jamii iliyowazunguka si jamii ya kusoma wala kusikiliza, lakini nini, mchezo unavyochezeshwa ni kama vile haya mambo ya bid'a na haya mambo ya shirki yanayopigiwa debe na mashehe, inatengenezwa picha kama ndio madhehebu ya Imam Shafi, ndio manhaji ya Imam Shafi aqidatan wa fiqhan, kiitikadi na kifiqhi ni madhehebu ya Imam Shafi, ni madhehebu ya maimamu wanne. Ndivyo inavyotengenezwa picha. Lakini mimi ninasema lau kama tungelirudi kwenye dini ya maimamu hawa wanne ambayo inarifaa kwenye dini ya masahaba na kwenye uelewa wa masahaba, na uelewa wa masahaba unarifaa kwenye uelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unarifaa kwenye Qur'ani, ingekuwa hakuna tatizo. Wallahi wa billahi wa tallahi, tusingelisema sisi ni makundi haya. Madhehebu yote manne na mitazamo ya maimamu wote wanne katika mambo ya aqida na katika mambo ya sharia, mitazamo yao yote ukiichanganya inakuwa ni kitu kimoja tu. Hao wote ni ahlusunnati wal jamaa. Ikhtilafu zao katika masala ya fiqh haziwezi kuwagawa tukasema hizi ni madhehebu nyingi. Kwa hivyo tunaposema madhehebu za upotevu, hatuzungumzii madhehebu za fiqh, madhehebu za hawa maimamu wanne, bali hawa maimamu wanne wote kwa mtazamo wa dini ni madhehebu moja ya ahlusunnati wal jamaa katika masala ya fiqh na katika masala ya aqida. Kwa hivyo tumepigwa changa la machoni kwamba watu wamekuja na mambo yao ya bid'a, wakasema sisi mashafii. Kwa hiyo wao wanasoma maulidi, wao ni mashafii. Kwa hivyo Imam Shafi ni msoma maulidi. Imam Shafi ni msimamo wake ni kwenda kufanya itikafu makaburini. Imam Shafi msimamo wake ni kuomba wafu. Imam Shafi msimamo wake ni kutetea mambo ya bid'a. La, abadan, bali yeye anaitwa ni imamu wa sunna. Al-Imamu Shafi rahimahu wa rahima ikhwanahu al-a'imma wal-mujtahidina wal-ulama. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya ninayoyasema na mfano wake Sio maneno ya ugomvi. Haya ni maneno ya kuwaita watu katika umoja. Asilaumiwe yule ambaye anawaambia watu wawe ni wamoja kwa kuwaambia waache mambo yao. Anawaambia wawe ni wamoja kwa kushika dini na kuacha mambo mengine ambayo sio dini. Huyu ndio analingania katika umoja original ambao sio fake. Ama yule ambaye anasema kila mtu abakie na jambo lake. Kwa mfano, jamaa zetu wahima wa hii taasisi kubwa Tanzania wanasema sisi ni walezi wa Waislamu wote. Kwa hiyo makadiani kwao hakuna tatizo, mashia kwao hakuna tatizo, nini hawa mabohora kwao hakuna tatizo, maibadhi kwao hakuna tatizo, bila ya kuangalia yani. Na ni ajabu, mashia wakitukana Waislamu hawaambiwi wanavunja umoja. Mashia wakitukana Waislamu, wakitukana maswahaba sio tatizo, lakini mtu akiwajibu mashia ndio tatizo. Wallahi, haya ni mambo ya ajabu kabisa ambayo tunayo katika misimamo ya dini hii leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atie baraka katika hili neno hili la mja ambaye ni dhaifu na halikutendewa haki yake, yani limesemwa kiasi kidogo na sehemu kubwa sikuweza kuisema kutokana na wakati na kutokana na uwezo wangu katika kupanga maneno, lakini mtu akiyasikiliza maneno haya anaweza kuyapanga. Ruba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, huenda msikilizaji akawa anaelewa zaidi kuliko yule ambaye ameyabeba hayo maneno ya kiilmu na kuyasema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.